Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ndani yetu watu wengi tuwajui, lakini mabondia wengi sana wa zamani, kama mtafuatilia, mabondia wanaumwa, mabondia wana ugonjwa wa kutetemeka, mabondia vichwa vieleweki. Lakini kuna watu baadhi wamekuwa wanakula haki za mabondia, wanakula jasho la mabondia, lakini kwa mdomo wanaongea kama wana mapenzi, wanawapenda mabondia, lakini kiuhalisia, kiutendaji si kweli, wamekuwa wananyonya mabondia. Mwisho wa siku ukiangalia wao ambao wako pembeni maisha yao ni mazuri, lakini mabondia mkianza kufuatilia maisha yao ni mabaya sana kuliko mnavyofikiria. Mabondia wanakufa ulingoni, mabondia wanaparalyze, lakini ukiwafuata hao viongozi utasikia bado tunatetea haki za mabondia, lakini ukweli si hivyo. Kuna haki nyingi za mabondia ambazo zimekuwa zinachukuliwa, na kwa bahati katika chama chetu cha mabondia kinazungumzia haki zote za kumtetea bondia, maslahi yake na maisha yake. Lakini kuna watu wamekuwa bado wanazipokonya zile haki kwa kutumia umwamba au utemi, wakati si nia ambayo serikali iliamua kusapoti wanamichezo. Kisa cha kuanzishwa vyama kwa ajili ya kuweza kuwatetea wanachama wake, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa na nguvu zaidi, wameendelea kutumia nguvu zao na pawa zao kula jasho la walalahoi, jasho la mabondia ambao hawana pa kusemea. Kama tunavyojua, kwa bahati mbaya mabondia wengi hawana elimu, kwa hawajui hata kutetea haki yao, wamekuwa waoga. Napata malalamiko mengi sana sana na ushahidi nazo audio na kila kitu. Mabondia wamekuwa wanatishwa, mabondia wanalipishwa gharama ambazo hazipo, mabondia wananyang'anywa haki zao. Mabondia mfano, anatoka bondia hapa anaenda kupigana Ulaya, mpinzani analipwa labda dola 200,000, lakini unakuta bondia wa Tanzania analipwa dola 400, dola 1000, dola 2000, kitu ambacho sio sahihi. Na unapojaribu kutetea, kuna watu wanaitwa machawa, wanajaribu kuingilia na kukushambulia kama kiongozi, kwa sababu unajaribu kubana ulaji wa watu wengine. Tumejaribu kuingiliwa hata katika vyama vyetu na kutenganishwa na viongozi wenzetu. Mfano mimi katika chama changu cha TPBA, chama cha mabondia Tanzania, wafanya viongozi ambao tuko active mpaka sasa hivi kwa 100% ni mimi na makamu wangu Mada Maugo. Lakini wengine wote tulijaribu kusambaratishwa kwa kuonekana kwamba sisi tulikuwa timu pinzani katika kipindi cha kampeni. Kwa hiyo imezidi kuharibu ufanisi mzuri wa mabondia Tanzania katika kufikia mafanikio. Lakini kwa nje watu mtasikia mambo yanaenda vizuri, lakini kiuhalisia kwa ndani mambo ni mabaya, si mazuri kama hivyo walivyo. Juzi tumekaa na mheshimiwa msajili, tukajaribu kuweka mambo yote sawa, na haki inatakiwa irudi katika chama cha mabondia, kwa sababu bondia ndio wanayeumia. Kwa hiyo bondia lazima wawe na chama chao, kwa sababu wataongea lugha moja, wataweza kutetewa. Lakini unaposema haki ya bondia iwe chini labda ya commission, commission yeye ana wanachama wengi, kwa hiyo haki ya bondia haiwezi kuwa sawa sana haki ya kiongozi mwingine, labda promoter au agent na mtu mwingine. Kwa unakuta mwisho wa siku bondia amekuwa yeye anaonewa. Bondia wanakuja kwetu wanalalamika, lakini hawako tayari kujionyesha hadharani, kwa sababu wanaamini wakijionyesha kesho watakosa mechi, kesho watanyang'anywa, hatapata kuweza kupigana. Kwa hiyo wamekuwa na hofu. Watu wengi wanakuwa wanaishi kwa hofu. Watu wengi hawaishi kwa kufuata sheria, watu wengi hawaishi kwa amani. Kwa hiyo wanaumia ni wengi. Mfano mdogo, kuna sasa utaratibu wa kulipia box rec, kwa sababu sisi tunapigana ili uingie kwenye box rec. Ukiingia kwenye box rec unaweza kutambulika duniani na kucheza kupata kwa maslahi makubwa zaidi. Lakini leo kuna utaratibu wa kulipia dola 10. Tangu utaratibu ulipoanza kulipia dola 10 ilikuwa ni kitu kama shilingi 24,000. Lakini kulikuwa kuna utaratibu watu kulipishwa 30,000 mabondia, na wanalalamika lakini wanashindwa kuongea ukweli. Alafu akishalipia kwenye box yake haingii, akiuliza anaambiwa kwamba ulichelewa kuleta box yake, lipa tena 30,000 nyingine, wanalipa 30,000 nyingine na bado hawaingii. Wakiuliza wanawekewa mikwala, wanatishwa. Kwa mwendo huu hatuwezi kufika. Kipindi cha nyuma utawala ulioisha, mabondia walikuwa wamefika wanaenda kupigana nje, wanalipa mpaka dola 15,000, dola 20,000.
Kwanza tungependa kukumbushia community center kwa sababu hiyo iko juu ya level ya chama. Zamani utawala wa mkoloni ulijenga community center mahususi kabisa kwa ajili ya michezo kama ngumi na michezo mingine. Hiyo mkoloni alijenga maalum kwa michezo kama ya ngumi. Na miaka ya nyuma wakati tunakuwa, Community center zilikuwa zinatumika sana kwenye training hata ya national team, lakini zile community center zimebadilishwa matumizi bila mbadala wa kuona kwamba watu wa ngumi watafanyia mazoezi wapi. Sasa hivi ngumi tunachezea kwenye mabaa, mazoezi tunafanyia kwenye mabaa, lakini zamani michezo kama ngumi, mieleka, utamaduni zilikuwa zinafanyika community center. Kwa hiyo wizara naomba ifuatilie hiyo, waone ni sababu gani ambazo imebadilishwa community center kutoka kwenye ngumi kupewa wafanyabiashara binafsi kuendeza shughuli zao binafsi. Hilo ni moja. Lakini kingine, swala zima la michezo mashuleni, nikimaanisha sekondari, kwa vile lilishatoka tamko kwamba mchezo wa ngumi usichezwe mashuleni, naomba sasa level ya wizara ifuatilie kuona lile tamko lifutwe, michezo ya ngumi ianzie mashuleni, hasa sekondari, kwa sababu vijana walioko sekondari hata kwenye mashindano ya kimataifa ni umri ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuwe na utaratibu mzuri, ngumi zianzie mashuleni, kwa sababu kwa kufanya hivi, mchezo wa ngumi ni moja mchezo ambao mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana, nikimaanisha mpaka sasa hivi kuna bondia wetu Yusuf Lucas Changalawe yuko huko anafanya vizuri, lakini pia utakumbuka mwaka juzi, mwaka jana timu ya ngumi imefanya vizuri sana kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola, mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ili tuweze kufanya vizuri sana, ni vema tukaanzia mashuleni, na hilo kwa vile ni tamko lilitamkwa na waziri kwamba michezo wa ngumi ni marufuku, wizara ifanye namna ya kuondoa ile marufuku ili uchezwe mashuleni. Tukianza mashuleni tutafika mbali, na hiyo ni sambamba pia na wizara ihakikishe kwamba michezo inachezwa pia katika mashirika ya umma. Hiyo nadhani nimeeleweka mheshimiwa. Lakini kingine pia ilikuwa ni ushauri tu, nadhani ipo pia kwenye ngazi ya baraza. Nimeona wakati mwingine yanatokea matatizo, lakini haya matatizo ukiangalia ni kutokuwa na wataalamu wenye kuelewa kila mchezo, hasa pale baraza. Kwa hiyo ni shauri wale madesk officer wanaoteuliwa kwa kila mchezo wawe ni wataalamu wanaojua mchezo husika. Wakati mwingine matatizo mengine yanatokea kwa wale madesk officer kwa kutaka kufanya kile wanachokifikiria kwamba ni sahihi, lakini hawaendi kitaalamu, hata kama ukiwa unamuelezea kitaalamu. Na hii yote kama kungekuwa wale madesk officer wa mchezo husika wakiwa na elimu husika wa mchezo husika, nadhani migogoro mingine haitakuwepo. Na kwa kipindi hiki ambacho labda hakuja kuwa na nafasi ya kuwa train madesk officer wa kila mchezo wawe ni wataalamu wa mchezo husika, kuna taasisi nyingi za serikali ambazo zina wataalamu wengi wa michezo, wanaweza wakaazimwa kule wakawa madesk officer wa mchezo husika pale baraza. Nadhani itasaidia kuondoa matatizo mengine ambayo ukiangalia kimsingi wakati mwingine inakuwa kwamba mtu hana utaalamu wa kutosha wa mchezo husika. Hayo ndio kimsingi mimi ningependa kushauri, na kwa kufanya hivyo mchezo wa ngumi na hakika unaweza ukafanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba naona tuna vipaji vizuri sana ambavyo wizara, nchi inaweza ikatangazika zaidi, na mwisho hata Tanzania tukaigeuza kuwa mchezo wa ngumi, mchezo ambao tukiupa kipaumbele kinachostahili. Asante sana mheshimiwa.
Viwanja vyetu viwili hivi hapa vina nafasi nyingi sana imezunguka pale. Mimi ni ombi langu ni kwamba sisi vyama vya michezo tuweze kupewa nafasi tukarabati na karabati wanavyosema maeneo ili tuweke ofisi zetu kuzunguka uwanja, kwa sababu ukitazama viwanja vingi vingine vya nchi nyingi, kwa mfano ukienda Ghana, Accra, uwanja wa kimataifa, ukienda Sierra Leone, Nigeria, ukienda nchi nyingi viwanja, maofisi ya vyama vya michezo yamezunguka viwanja vyao. Na mimi nilikuwa naomba kwamba kama na sisi tunaweza kupata nafasi vyama hivi vikapewa nafasi kuzunguka viwanja vyetu. Maanake nakumbuka wakati wa Waziri Mwakyembe alituambia kuna eneo kule ambalo watu wangeweza kugawana kule tukajenga maofisi yetu. Mimi nadhani tukipata ofisi kuzunguka viwanja itakuwa ni vizuri. Unatoka ofisi hapa unaenda Mileka, unaenda hapa, tunazunguka viwanja, ikakuwa vizuri zaidi. Asante sana mheshimiwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.